Ndugu zangu, unamtumiaje jini wa kirohania? Sasa tutaingia hapa leo kidogo ili kujua utamtumiaje jini wa kirohania kwa ajili ya kupata mali, utamtumiaje jini wa kirohania kwa ajili ya kupata utajiri. Kama nilivyosema, jini wa kirohania anaingia kwa waja wema, lakini jini wa kirohania wamegawanyika tabaka mbili mpaka tatu. Tabaka la kwanza ni majini wa kirohani wanaoungana na waacha Mungu. Majini hawa wenyewe ni wapo automatic. Nikisema automatic kwamba huyo mtu awa majini amezaliwa nayo. Mtoto ambaye amezaliwa na jini wa kirohani kwanza anakuwa yupo perfect moja kwa moja. Mwingine akili zake unaweza kumuuliza swali, mfano mtoto umempeleka madrasa, ukimfundisha leo, kesho ameshahifadhi Qur'ani. Yaani huyu ni mtu ambaye yeye amezaliwa na jini wa kirohani. Lakini pili, anakuwa mtu mwenye kupenda ibada, yaani mtu ambaye anapenda ibada kuanzia pale alivyozaliwa mpaka anapata akili zake mpaka anakuwa yeye, huyo mtu anakuwa anajikita na ibada. Lakini dalili za kirohani katika njozi, unaweza ukaota unaenda msikitini, yaani muda wa swala unaamshwa alfajiri, ukaota labda adhana inaaziniwa, au ukaota mtu anakuamsha na kupeleka masjidi, au ukaota mtu anakufundisha Qur'ani. Ukiamka asubuhi unakumbuka kile ambacho ulichofundishwa, basi tambua kwamba wewe una jini wa kirohani.